Kwa jina naitwa Mzee Ameri Ameri Sudi, niko hewani tena kwa mara nyingine. Mzee Ameri Ameri Sudi, nimezaliwa kijiji cha Bwejuu, kusini mashariki ya kisiwa cha Unguja, jimbo la Paje, wilaya Kusini, mkoa wa Kusini. Mzee Ameri Ameri Sudi, na kuleteni kumbukumbu ya historia inahusiana na hali ya kisiasa katika visiwa vya Zanzibar na Tanganyika kwa ujumla, lakini hasa tuangalie katika visiwa vya Zanzibar kwa sababu ndiko taathira kubwa sana ya kisiasa imejaribu kuathiri visiwa vya Unguja na Pemba. Kama tunavyokumbuka kwamba hali ya kisiasa visiwa vya Zanzibar ilianza mnamo mwaka 1955 baada ya Mwalimu Muingereza kuelimisha, kuwataka Wazanzibari waunde vyama ili kuingia katika kinyang'anyiro cha kugombea uhuru wa visiwa vya Zanzibar. Basi mnamo mwaka 1955 vilianza kuundwa vyama vya kisiasa Unguja mpaka kule Tanganyika pia. Baada ya kuundwa vyama hivyo vya kisiasa Zanzibar, kumbuka vilikuwa vyama vya kikabila mwanzo. Kiliundwa chama cha African Association. Hawa ni wahamiaji kutoka Tanzania bara na nchi za karibu ambao waliingia hapa na wao wakaunda chama chao African Association kikiongozwa na Mzee Abeid Amani Karume. Lakini pia na Washirazi waliunda chama chao wakakiita Shirazi Association. Wale Washirazi ambao asili yao walitoka Iran, bara la Persia, katika kitongoji cha Shirazi. Lakini pia kukawa na chama cha tatu Arab Association, nao wakaunda chama chao, na chama cha nne kilikuwa kikiitwa Comorian Association. Hiki kilikuwa chama cha Ngazija, na cha tano kilikuwa kiliitwa Muslim Association, kilikuwa chama cha Hindi. Kwa kweli vyama hivi viliundwa mnamo mwaka huo, lakini bahati mbaya havikuweza kudumu sana. Maana ilipofika mwaka 1957 African Association na Shirazi Association vikaungana baada ya kuona kwamba Arab Association, Comorian Association na Muslim Association walivivunja vyama vyao hivi, wakaunda chama kimoja tu kikiitwa ZNP, Zanzibar Nationalist Party, yaani Hizbul Watan. Ama neno Hizbul Watan ni neno la Kiarabu kwa maana ya kwamba kikundi cha nyumbani. Hizbun ni kikundi, watani cha nyumbani. Basi vikaundwa hivyo vyama Afro Shirazi Party baada ya kuunganishwa 57, na ilikuwa shughuli kubwa. Alialikwa hata Mzee Nyerere kwa wakati huo yeye akidai uhuru wa Tanganyika. Nchi hizi za Afrika Mashariki wakati ule zikidai uhuru kwa sababu Muingereza alikuwa yeye kakamata nchi hizi ni kama mahamia yake. Ukiangalia Tanganyika ilibaki kuwa mahamia ya Kiingereza baada ya vita vya mwanzo vya pili vile vya ulimwengu vilivyopiganwa 1939 mpaka 1945 baina ya Muingereza na Germany, na Mjerumani ambaye alianza kuitawala Tanganyika mnamo mwaka 1884 kwa vile alishindwa baada ya vita vya pili vya ulimwengu, na kwa vile Tanganyika ikawa chini ya mamlaka ya Kiingereza. Lakini pia na Kenya ilikuwa tayari iko ndani ya mikono ya Kiingereza. Ukiangalia Zanzibar ilikuwa mahmi ya Kiingereza pia, kwa vile Mwingereza ndo akaelimisha namna ufanyaji wa siasa baada ya kuwataka wananchi wa nchi hizi kuunda vikundi vidogo vidogo kwa ajili ya kugombania uhuru. Basi Zanzibar ikashiriki uhuru kwa bahati, ikashiriki kugombania uhuru kwa bahati. Tukaanza kufanya uchaguzi wa mwanzo mnamo mwaka 1957, na kwa bahati ilikuwa viti sita. Viti sita hivyo Afro Shirazi Party ilijinyakulia viti vitatu na viti viwili vikapatikana kule Pemba na kiti kimoja kikapatikana mjini Unguja. Kwa vile ikawa jumla viti hivi ni sita, na kwa bahati kile kiti cha Unguja mjini hapa alikipata Chaudhry, kiti kimoja alikipata Chaudhry, na kwa bahati uchaguzi huo Hizbul Watan haikupata kiti. Huo ulikuwa uchaguzi wa 1957. Na kwa bahati ukaja ukarejea uchaguzi mwingine kufanywa mnamo mwaka 1961 Januari, mwezi wa Januari. Uchaguzi ulifanyika kwa bahati, vilikuwa viti 22, 22. Hizbu Afro Shirazi Party ilipata viti 9, Hizbu ilipata viti 9 na ZPPP ikapata viti vitatu. Na kwa bahati nzuri Mohamed Shamte Pemba alipata kiti na Ali Sharif ndugu yake Athman Sharif akapata kiti kimoja na Mohamed Bakari akapata kiti kimoja. Viti hivi vilipatikana kule Pemba. Basi kwa bahati uchaguzi na baada hapo ulikuja ukarejewa, manake uchaguzi ulikwenda draw, ukarejewa uchaguzi tena mnamo mwaka 1961 vile vile, lakini katika mwezi wa Juni, huu ilikuwa Juni. Na kwa bahati uchaguzi huo, unajua chaguzi zilizopita hizo zote zilikuwa zina kasoro kubwa. Kwa mfano kama uchaguzi wa 1957 haukuwa uchaguzi wa demokrasi kwa kweli, kwa sababu ilikuwa huwezi kupiga uchaguzi huo kuvoti ila ujue kusoma au kuandika. Hili lilikuwa tatizo kidogo, halikuonyesha kwamba uchaguzi ulikuwa na demokrasi. Lakini jingine ni kwamba wanawake hawakupata fursa ya upigaji wa kura, nalo vile vile likachangia kwamba uchaguzi ule ulikuwa hauna demokrasia. Lakini pia kubwa kuliko yote ni kwamba chama cha Afro Shirazi kilikuwa hakikufanya uadilifu, kwa sababu kulikuwa kikichukua wafuasi Tanzania bara na kuletwa visiwa vya Zanzibar kwa kushiriki upigaji wa kura. Hii haikuwa demokrasia vile vile. Na wakati ule ilikuwa mheshimiwa au bwana almarhum Hassan Diria alikuwa ni shughuli zake kuchukua watu kule bara na kuwaleta Zanzibar na kushirikisha kwa upigaji wa kura, na mwendo huo uliendelea mpaka mnamo uchaguzi wa Juni. Yalitokea hayo pia. Kwa mfano, mfuasi wa Afro Shirazi Party ambaye alikuwa kwa jina akiitwa Seif Sarboko, huyu alikuwa mkazi wa Jang'ombe, alileta yeye ule mtindo wa kuanza kutaka kupiga kura kwa mara mbili. Alipiga kura katika kiti cha Jang'ombe, halafu akenda kiti cha Darajani, Na alijulikanwa kwa kweli baada ya kuonekana wino katika dole lake la gumba, na hapo ikabidi aondoshwe kwenye msongo ambao wa Afro Shirazi walipinga kutolewa yule kijana, na hapo zikaanza ghasia. Alikufa mtu mmoja hapo hapo darajani, mtu wa mwanzo alikufa darajani, baadaye vifo vikaruka, mara vikatokea watu watatu kufa Kutala Tembo hapo Paji Tumbo. Baadaye vikaendelea kufa watu kupoteza roho zao, kuuawa mpaka kule kijijini Shamba, kijiji cha Bambi. Kwa kweli ghasia hizo zikabidi Muingereza askari KAR kutoka Kenya kuja kuzuia fujo hizo, lakini hata hivyo walipoteza watu, walikufa watu 68 wakiwemo Hizbu watatu wa Hadimu, lakini Waarabu walikufa 65. Kwa hivyo watu waliuawa watu 68 na walikamatwa watu kwa bakti, walikamatwa watu 64 na kupelekwa mahakamani Vuga. Mzee Karume akaondoka hadi Ghana, akenda akamkodi wakili Schwanz kuja kuwatetea hapa, na kwa vile wakati ule ilikuwa PP alikuwa Dickson Kisasi, na hukumu zikenda kwa Uingereza. Mwingereza akakata kesi hiyo dismiss, hakuweza kutiwa hatiani kwa sababu alisema kwamba wote walikuwa na makosa wa Afro Shirazi Party, wao walikuwa wanafanya siasa za ukabila na Hizbu wao walikuwa wanafanya siasa za kidini, kwa vile wote walikuwa wana makosa na kesi hiyo ikenda dismiss case. Hayo yalifanyika mnamo mwaka 1961. Lakini baadaye pia ikafanyika uchaguzi tena mnamo mwaka 1963 Afro Shirazi Party, na wakati huo tayari chama cha ZNP kishaungana na chama cha ZPPP. Afro Shirazi Party ikapata viti 13 na Hizbul Wattan na ZPPP wakapata viti 18. Na kwa vile Afro Shirazi Party ilishindwa na ZNP, ZPPP wakakabidhiwa uhuru wao. Uhuru wa Zanzibar ukatolewa mnamo mwaka 1963 tarehe 9 Disemba, na ilipofika mwaka huo huo 1963 tarehe 16 Disemba, Zanzibar ikajipatia kiti chake Umoja wa Mataifa, na kiti hicho ndicho kinachotumika hadi hivi leo Tanzania, kwa sababu Tanganyika haikuwa na kiti, na ndicho kiti kinachotumika Tanzania. Basi tunayasema haya makusudi kwa sababu ya kusema haya watu waweze kujisahihisha namna ya gani kutumia demokrasi, kufanya uchaguzi wa demokrasi, kwa sababu utagundua nyuma huko chaguzi za kudai uhuru tulifanya chaguzi 4, 57, 61, chaguzi 2 na 63, na chaguzi zote hizo takriban chaguzi 4. Na baada hapo uchaguzi huo 1963 Afro Shirazi Party haikukiri na ikabidi wa Afro Shirazi Party wasaidiwe kufanya mapinduzi kwa wakati ule na Tanganyika. Na kwa vile kwa kweli Zanzibar yakafanyika mapinduzi tarehe 12 Januari 1964, na zoezi rasmi lilichukuliwa kule Kibumbwi, Tanzania bara, Tanga. Ndiko walikochukua zoezi wale wapinduzi, na wengi wao walikuwa wa Makonde, na mapinduzi hayo yalifanyika na kufaulu tarehe 12 Januari.
Basi tunaleta haya makusudi ili watu wajue namna gani waweze kushiriki uchaguzi wa 2020. Tumekabiliwa na uchaguzi na chaguzi zote takriban ukiangalia zimeleta matatizo makubwa katika visiwa, hususan visiwa vya Zanzibar: mauaji ya watu, upotevu wa mali, kuvunjwa miji, kuumizwa mashamba na kadhalika na kadhalika, kuunguzwa majumba na kadhalika. Kwa hivyo pamoja na kwamba Muingereza alikuwepo Zanzibar, lakini inaonyesha dhahiri Wazanzibari hatukuweza kuelewa namna ya kufanya siasa kwa demokrasia hadi hivi leo inaonyesha hivyo, na lazima hili tukubali, kwa vile tunasema tumekabiliwa na uchaguzi 2020. Uchaguzi huu sijui itakuwaje, kwa sababu tunaona kwanza kumeanza kuchimbuka maneno ambayo hayana muamala mzuri, na yakisemwa, yakizungumzwa na viongozi, yakizungumzwa baadhi hata kwa mfano kutokana na baadhi ya wengine wenye dhamana kulinda usalama katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba. Tumebaini kwa mfano juzi ulifanyika mkutano kule Dodoma wa kumchagua nani atagombea tiketi ya rais. Tuliona kwamba afisa mmoja wa jeshi la polisi alipopanda jukwani pale baada ya kukaribishwa alisema maneno ambayo yasingeelekea maneno yale kutamkwa na yeye. Kwa mfano, aliwahutubia wana CCM pale na kusema hivi, na nukuu, kwamba mpaka hivi sasa CCM, serikali ilokuwepo hivi sasa ni serikali ya CCM, na akaendelea kusema hili ndo kubwa zaidi, jeshi la polisi, vyombo vya dola ni vyombo vya CCM, kwa vile CCM ina haki ya kuvitumia vyombo hivi wakati wowote. Hii ilikuwa ni kauli ya uchochezi, kauli mbaya, na tunailani kwa sababu jeshi la polisi si mali ya CCM. Jeshi la polisi ni vyombo vya dola, vyombo vya serikali. Polisi iko chini ya serikali, polisi haiko chini ya vyama, haiko katika chama tawala au chama cha upinzani au yule asiyekuwa. Polisi ni chombo cha dola, hivi ni vyombo vya dola, maana ya dola ni serikali. Na ikiwa kwa kauli yake anasema kwamba inaweza ikatumika hata na chama, je, wale wapinzani wao watakuwa na haki gani mbele ya polisi? Au wale wasio chama watakuwa na haki gani mbele ya polisi? Hizi ni kauli mbaya, na tunamueleza afisa yule kwa sababu alitamka kauli hili mbele ya viongozi, mbele ya wakubwa zake wa jeshi la polisi, lakini hakukosolewa. Matokeo yake zilipigwa kofi tu. Kwa hivyo kitendo hichi tunakilani, ni kibaya kabisa kabisa, kitaleta shari. Hii ni nchi yetu na kuna maisha baada ya chaguzi, wala sio kwamba uchaguzi huo utamaliza maisha ya Wazanzibari. Hapana, hiyo ni kauli mbaya. Tunamjibu afahamu afisa yule aliyotamka kauli ile, ajue kwamba polisi na yote, jeshi la polisi liko chini ya uongozi. Jeshi la polisi Tanzania liko chini ya uongozi, wanacho kitabu chao kinachowaongoza, wana sheria zao zinazowaongoza, zinaitwa, atafute PGO, Police General Order. Polisi inaongozwa na PGO. Polisi haiongozwi na siasa za chama tawala. Polisi hawaongozwi na siasa za vyama. Polisi wanaongozwa na PGO, na humo ndani ya PGO aangalie, mna mpaka fundisho la kwamba kifungo chake hakukifunga, adabu yake ni nini, afanyeje? Kwa vile Tunamwambia afisa yule kauli yake ni mbaya, anaanza kauli mbaya. Tunakwenda kwenye uchaguzi, lengo letu tunataka iwe salama, si fujo. Polisi tunamweleza tena, ikiwa haelewi ajue kwamba mihimili ya polisi, mihimili ya jeshi la polisi ni minne. Kama hajui shughuli zake tutamweleza, tunamwambia. Kama hajui kazi za polisi, kazi ya mwanzo ya polisi ni kulinda raia na mali zao. Hii ya kwanza. Ya pili, kuziwia uhalifu usifanyike. Hii ndo kazi ya polisi ya pili. Yeye anaamrisha shari, anajenga chuki, anajenga fitna, anajenga ufisadi, watu waje wagombane. Ya tatu, wakati kuziwia, ya kwanza kama tulivyosema, kulinda raia na mali zao. Ya pili, kuziwia uhalifu usifanyike. Ya tatu, uhalifu utapofanyika, mhalifu akamatwe na afikishwe katika vyombo vya sheria. Ya nne, kutoa elimu kwa raia. Hizi ndo kazi za polisi, ni nne. Si kuleta fitna, si kuleta uchochezi, si kama hivyo alivyotumia ofisa huyu kadamnasi ya wana CCM. Amefanya jambo la aibu mtu kama yeye. Kwa hivyo hayo tunayasema. Tumekabiliwa na uchaguzi 2020. Tunataka uchaguzi uwe wa kheri, uchaguzi uwe wa na amani. Hatuna kwa kwenda, hatuna kwa kukimbilia. Kama tulizoea Wazanzibari kukimbilia nchi za majirani, tukumbuke hivi sasa nchi zimefungwa mipaka, hatufiki huko. Nchi za wenzetu zimefunga mipaka. Kwa hivyo tunatoa indhari hii na mapema, tunaleta wasia huu na mapema, na ikiwa tutapuuza haya mtakuja nikumbuka. Lakini kitu cha msingi tufanye chaguzi zetu kwa salama na amani. Tufikiri sana, tusijali vyeo vyetu tukafanya fujo. Chaguzi huyu Bwana Ali Mohamed Shein ni mtawala wa saba. Bila shaka wamepita wengi na wamepita. Huyu ni mtawala wa saba tokea hayo mapinduzi, lakini kuna na wengine huko nyuma walipita wengi na hawapo, kwa vile tunasema na makamishna halikadhalika tokea mapinduzi, labda huyu kamishna anafikia wa 10. Alianza kisasi hayuko na wengi wameondoka. Kwa vile tunawambia wale ambao wana nia mbaya, wanaotaka kuhatarisha visiwa vya Zanzibar, hivi visiwa vya amani. Tizama historia ya visiwa hivi, hatukupakana na bara lolote tu. Zanzibar iko ndani, imezungukwa na bahari pembe zote. Hii ni tauhidi kubwa kwamba Mwenyezi Mungu alitutaka sisi tubaki katika amani, tubaki kwa salama, kwa sababu mipaka ina nyigomvi. Mwenyezi Mungu alituepusha na hilo. Kwa vile tunasema sana, hii ni historia na kumbukumbu kwa leo. Inshallah tutaendelea kukumbushana kila tutapopata wasaa. Hii ni nchi yetu sote. Zanzibar ni visiwa vimehamiwa na watu kutoka sehemu mbalimbali, makabila mbalimbali. Tumeuana sana, tumeshirikiana sana, tumejenga undugu. Kwa vile tunasema, tunawaomba sana, tunawaomba sana wale ambao wanaingia ndani ya vinyang'anyiro, wale ambao wanasiasa, wale ambao wanagaiwa au wanapewa mahongo, tunawaeleza wasilete fitna. Tunataka tufanye uchaguzi wa amani kwa salama. Mzee Ameir bin Ameir bin Sudi, Bwejuu Kusini Mashariki, kisiwa cha Unguja. Asanteni sana.